Bana, kwa maneno haya ambayo Khadija Kopa ameongea siku ya leo, Watanzania wengi wameguswa na wanasema jambo hili si la utani tena, ni jambo ambalo lipo serious na pengine Watanzania itabidi siku moja tumuombee huyu mama kwa sababu ataweza kupata shida ya pressure. Unajua kuna maneno mengi sana ambayo yamesikika kuhusiana na Zuchu sasa hivi kwamba anatendwa na msanii Diamond Platnumz. Sio kusikika tu, kuna ushahidi ambao tumeuona wa Mange Kimambi ambao ametuonyesha videos, ametuonyesha picha za huyu mwanadada ambaye alikuwa anatoka na Diamond Platnumz kuanzia 2023 na 24. Sasa maneno haya ambayo Watanzania wanaongea kuhusiana na Zuchu hayamuaffect Zuchu peke yake, kumbe hadi mama mzazi wa Zuchu pia anaumizwa sana na maneno haya na anatamani siku moja mwanaye aweze kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Sasa hili hapa ni ombi rasmi kabisa ambalo Khadija Kopa leo hii ni kama anamwomba Diamond Platnumz kwamba aweze kuficha aibu ya Zuchu. Unajua sasa hivi Zuchu anaongelewa sana na watu wengi wanasema kwamba Zuchu haji kufunga ndoa na vitu kama hivyo. Sasa leo hii Khadija Kopa ameweza kuandika maneno mazito kabisa kuhusiana na mtoto wake. Of course kuna hii hapa video ya Maimartha na hii hapa video imesambaa sana Instagram. Maimartha alikuwa anaongelea kuhusiana na Zuchu kutofunga ndoa na Diamond Platnumz. Sasa kwa namna ambavyo Maimartha alivyokuwa anaongelea hapa ni kama alikuwa anamcheka Zuchu kwamba hata siku moja asahau kabisa swala la ndoa kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz. Sasa hii video imemgusa vibaya sana mama mzazi wa Zuchu, na hapa chini ameandika kwa huzuni kabisa maneno ambayo kikweli ni kama anamwambia Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz, mwanangu, ninakuomba ututolee hii hapa aibu na uweze ukafunga ndoa na mwanangu Zuchu. Haya ni maneno ambayo Khadija Kopa amemwandikia Maimartha baada ya Maimartha kumwongelea Zuchu issue za ndoa na vitu kama hivyo. Sasa Khadija Kopa ameshindwa kabisa kuvumilia na amemwandikia Maimartha maneno haya hapa. Amesema inshallah, Mwenyezi Mungu akupe maisha marefu ili siku moja uone mafanikio ya ndoa ya Zuchu kama tulivyoona ndoa yako pale Diamond Jubilee. Allah atamsimamia mwanangu Zuchu awe imara na hasada zenu na husda zenu na karaha zenu mnazomfanyia, na atampa furaha anayohitaji kwa uwezo wa Allah. Maimartha Jesse. Haya ni maneno ambayo Khadija Kopa anamwambia Maimartha. Anasema yeye anazidi kumwombea mwanae, anazidi kumwombea Zuchu siku moja apate ndoa, afunge ndoa na Maimartha pia aweze kushuhudia hiyo ndoa. Haya yote anamwambia kutokana na maneno machafu ambayo Maimartha sometimes huwa anamwongelea Zuchu, na leo hii Khadija Kopa amesema hapana jamani, siwezi kuvumilia. Na haya maneno watu wengi wanasema Diamond Platnumz itabidi aone maneno ya huyu mama na aweze akafanikisha ndoa ya Zuchu, aweze kufunga ndoa, aweze kuishi na amani, na hizi karaha na husda za wanadamu ziweze zikapungua pale ambapo Zuchu anaingia kwenye ndoa. Bana, mimi na wewe tukutane hapo chini, utaniambia unamshauri nini Diamond Platnumz kuona maneno haya ya Khadija Kopa. Ni wazi kabisa kama anaomba ndoa kutoka kwa Diamond Platnumz afunge ndoa na mwanae. Bana, nikushukuru sana. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.